Sifa tano za beki mpya Yanga balaa. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Miongoni mwa taarifa ambazo zimegonga vichwa vingi vya habari katika nyanja ya michezo na burudani tangu siku ya jana, kwa maana ya siku ya Alhamisi mpaka kufikia siku ya leo Ijumaa, ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kukamilisha usajili wa mlinzi katili wa kimataifa wa Mali Mamadou Doumbia ambaye anakuja kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Yanga akitokea ndani ya klabu ya soka ya Stade de Malien ya kutokea kule nchini Mali. Taarifa hizi zimekuwa faraja kubwa kwa mashabiki mbalimbali wa klabu ya soka ya Yanga, hasa kutokana na mahitaji ya kikosi chao ambacho kwa muda mrefu ama kwa kipindi fulani ndani ya msimu huu kimeshuhudia makosa mbalimbali yakifanyika katika nafasi ya ulinzi, hususan kwa nahodha wa kikosi hicho Bakari Nondo Mwamnyeto, kiasi cha kumlazimisha Yannick Bangala Litombo, mchezaji ambaye kiasili ni kiungo, kurejea katika nafasi ya ulinzi na kucheza sambamba na Dickson Job. Sasa ikumbukwe kuwa Yanga kwa sasa wanaendelea na sakata la Faisal Salum Fei Toto, kiungo ambaye amekacha mazoezi ya timu hiyo akishurutisha kuondoka ndani ya kikosi, hivyo kupunguza namba ya viungo katika nafasi ya viungo ya timu hiyo. Hivyo huenda Yannick Bangala akarejeshwa katika eneo la kiungo. Lakini pia Yanga wanajiwinda na michuano mbalimbali ya kimataifa, hivyo wanafanya maboresho ya kikosi chao. Sasa nikutajie sifa tano kubwa za mlinzi huyo wa kimataifa kutokea kule nchini Mali, ambazo zinamfanya kuwa miongoni mwa mabeki ghali zaidi kwa sasa, huku akiwa anatazamiwa na timu kubwa nyingi barani Afrika. Mamadou Doumbia ni miongoni mwa wachezaji warefu kweli kweli. Hii ni sifa ya kwanza ya mlinzi huyo wa kimataifa wa kule Mali. Urefu wake umemfanya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na ufanisi mkubwa wa kucheza mipira ya vichwa, kwa maana ya kuokoa hatari nyingi ambazo zinapigwa kwa kupitia mipira ya hewani. Lakini pia amekuwa akihusika katika mabao mengi ya kufunga kutokea mipira hiyo ya hewani kwa matumizi mazuri ya kichwa. Hivyo huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na wastani mzuri wa kutumia ama kucheza mipira ile ya hewani ama mipira ya vichwa kwa lugha ya rahisi kabisa ya mtaani ya football. Lakini pia ukiachana na uwezo wake mkubwa wa kucheza mipira ya vichwa, Mamadou Doumbia pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana sifa nzuri ya kutumia akili wakati wa kukaba. Hii ni sifa ambayo inamfanya mara nyingi kuondoa hatari ambazo zinakuwa zinaelekezwa golini kwao bila kusababisha madhara, kama ambavyo imekuwa ikionekana kwa walinzi wengi ambao mara kwa mara hufanya makosa. Kwake Mamadou Doumbia yeye ni vigumu kwake kufanya makosa kutokana na uwezo mkubwa wa kutumia akili katika ustadi wake wa kuzuia hatari ambazo huwa zinaelekezwa langoni mwao. Lakini pia miongoni mwa sifa kubwa ama sifa ya tatu ya mlinzi huyu ni matumizi sahihi ya nguvu pale zinapohitajika. Nafasi ya ulinzi ni miongoni mwa nafasi ambazo zinahitaji matumizi makubwa ya nguvu katika wakati ambao unahitajika, na nyota huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana utimamu mzuri wa mwili ambao unakupa faida ya kutumia nguvu pale ambapo zinakuwa zinahitajika. Lakini pia kingine ambacho kinampa sifa kubwa ama sifa ya nne ya mchezaji huyu ni kwamba ana uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi ambayo yanakuwa na faida kwa timu yake. Soka la kisasa halihitaji mlinzi tu ambaye anaondoa hatari langoni mwake, lakini mlinzi ambaye anaweza kuwa comfortable na mpira na kuweza kucheza mpira Akianzisha mashambulizi kutokea golini kwake. Tumeona hiyo kutokea kwa makipa ambao siku hizi makipa wengi ambao ni sweepers wanakuwa wanahitajika sana, wana soko kubwa kama ilivyo kwa Djigui Diarra, kipa ambaye footwork yake ni nzuri. Hivyo Mamadou Doumbia pia ni miongoni mwa nyota ambao wana footwork nzuri, ambao wana uwezo wa kuanzisha mashambulizi pale ambapo inakuwa inahitajika, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kudhibiti washambuliaji wa timu pinzani. Sifa mama ya mlinzi anaikamilisha vizuri Mamadou Doumbia. Hii ni kusema Yanga wamepata dume katika usajili huu. Endelea kusubscribe na kuwa sehemu ya familia hii kubwa. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Endelea kushare na kulike content mbalimbali ambazo unazipata hapa hapa, lakini kwa nafasi ya pekee sana bonyeza alama ya kengele ama turn on notification ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya.